Wahouthi wa nchini Yemen wametangaza kuwa wamefanya operesheni mpya ya kijeshi dhidi ya miundombinu ya mafuta ya Saudi Arabia hii leo Jumatatu, Julai 27 mwaka 2026, wakilenga maeneo nyeti yanayohusika na usafirishaji na usambazaji wa mafuta ghafi kutoka mashariki mwa Saudi Arabia kuelekea bandari ya Yanbu katika pwani ya Bahari ya Shamu. Operesheni hii imeongeza mvutano katika Mashariki ya Kati wakati ambapo hali ya usalama katika eneo hilo tayari imekuwa tete kutokana na migogoro inayoendelea kati ya Iran na washirika wake na mataifa yanayounga mkono Saudi Arabia. Katika taarifa rasmi iliyotolewa hii leo na msemaji wa kijeshi wa Houthi Yahya Saree, kundi hilo lilisema mashambulizi hayo yalikuwa ni jibu la kile lilichokiita kuendelea kwa ndege zisizo na rubani za Saudi Arabia kuingia katika anga ya Yemen na kufanya shughuli za kijeshi. Saree alisema Wahouthi hawatakaa kimya wakati anga ya Yemen ikiendelea kukiukwa na kwamba wataendelea kujibu kwa kulenga miundombinu ya kimkakati ya Saudi Arabia. Kwa mujibu wa Saree, maeneo yaliyolengwa ni sehemu muhimu ya mtandao wa usafirishaji wa mafuta wa Saudi Arabia. Alisema miundombinu hiyo ina jukumu kubwa katika kusafirisha mafuta kutoka mashamba makubwa yaliyopo mashariki mwa nchi hadi bandari ya Yanbu ambako mafuta husafirishwa kupitia Bahari ya Shamu kwenda Ulaya, Afrika na masoko mengine ya kimataifa. Aliongeza kuwa operesheni hiyo imelenga kuathiri uwezo wa Saudi Arabia wa kusafirisha mafuta iwapo itaendelea na kile alichokiita uchokozi dhidi ya Yemen. Bandari ya Yanbu ina umuhimu mkubwa kwa Saudi Arabia kwa sababu inaiwezesha nchi hiyo kusafirisha mafuta kupitia Bahari ya Shamu bila kutegemea mlango bahari wa Hormuz. Njia hii imekuwa muhimu kwa miaka mingi kutokana na hatari za kiusalama katika Ghuba ya Uajemi ambako meli za mafuta zimekuwa zikikabiliwa na vitisho vinavyotokana na migogoro ya kikanda. Kwa sababu hiyo, bomba la mafuta ambalo linaunganisha mashariki mwa Saudi Arabia na Yanbu linachukuliwa kuwa moja ya miundombinu muhimu zaidi ya nishati nchini humo. Hata hivyo, Wizara ya Ulinzi ya Saudi Arabia ilikanusha kufanikiwa kwa shambulizi hilo na kusema vikosi vyake vya ulinzi wa anga vilifanikiwa kunasa na kuharibu ndege zisizo na rubani zilizokuwa zikielekea kushambulia miundombinu ya mafuta. Wizara hiyo ilieleza kuwa ndege hizo ziliingia kupitia anga ya Iraq kabla ya kuelekea katika maeneo ya mashariki mwa Saudi Arabia pamoja na mji mkuu wa Riyadh. Kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo, mifumo ya kisasa ya ulinzi wa anga iligundua mapema ndege hizo na kuchukua hatua za haraka kuzizuia kabla hazijafikia malengo yake. Saudi Arabia imesema hakuna uharibifu uliotokea katika miundombinu ya mafuta, vituo vya nishati au maeneo ya makazi na kwamba shughuli za uzalishaji pamoja na usafirishaji mafuta zinaendelea kama kawaida. Katika taarifa tofauti, Wizara ya Mambo ya Nje ya Saudi Arabia ililaani tukio hilo na kusema mashambulizi hayo ni tishio kwa usalama wa taifa pamoja na utulivu wa eneo lote la Mashariki ya Kati. Wizara hiyo ilidai kuwa ndege hizo zilirushwa na makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Iran kutoka ardhi ya Iraq na kuongeza kuwa hatua hiyo ni ukiukwaji wa usalama wa kikanda. Saudi Arabia ilisema ina haki ya kujibu mashambulizi hayo kwa wakati na kwa namna itakayoona inafaa kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Ingawa haikufafanua hatua zitakazochukuliwa, kauli hiyo imeibua matarajio ya uwezekano wa hatua za kijeshi, kidiplomasia au kuimarishwa kwa operesheni za ulinzi dhidi ya makundi yanayotuhumiwa kuhusika. Mashambulizi hayo yanajiri wakati Wahouthi wameongeza kasi ya operesheni zao za kutumia ndege zisizo na rubani na makombora ya masafa marefu dhidi ya malengo wanayosema yanahusiana na mahasimu wao wa kikanda. Kundi hilo limekuwa likidai kuwa operesheni zake ni sehemu ya kampeni ya kujibu mashambulizi dhidi ya Yemen na pia kuonyesha mshikamano wake na ushirika wake katika Mashariki ya Kati.